You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mr. John, tafadhali.
Wewe nyama zetu sikiza Wajackoyah.
Asante sana Mr. Speaker kwa hii nafasi. Kwa majina ni John aka Wajackoyah, hashtag 2027 tupo barabarani. Okay. Kiingia tu katika wazo tu katika mada, kuna watu ambao nimesikia wanaongelea uhusiano wa Raila Amolo Odinga kuungwa mkono na the former president William
Wewe endelea bwana. Sasa unaangalia mashoga, endelea. Kwa Mombasa hapa.
Haya, haya, haya.
Kamera imeshika hiyo.
Asante Mr. Speaker. Naenda kuongelea mada kuhusu William, not William, nani, Uhuru Muigai Kenyatta kumuunga mkono Raila Amolo Odinga. Hiyo ni habari ambayo imeweza tu kutokea tu katika gazeti, na kawaida vile tunavyojua waheshimiwa, gazeti ile ni biashara na kila mtu huvutia kwake. Uhuru Muigai Kenyatta angelikuwa ana haja ya kumuunga Raila Amolo Odinga katika azma ya kuwania kiti cha urais wa AU, angeapia katika ule mkutano ambao ulikuwa pale State House, angehudhuria, kwa sababu sioni vipi former president mwenzake wa Tanzania tulimuona alikuja akatoa heshima yake, kwa sababu already ni mmoja alikuwa anataka kuwania ile kitu na akaondoka. Ilikuwa tu alikuwa katika ile harakati ya kufanya kukazakaza misuli, lakini mazoezi ikanini ikawa magumu kwake, akaponyoka akaondoka. So Uhuru Muigai Kenyatta, wacha tu tuseme ya kuwa gazeti ile la kufunga nyama, Mr. Speaker, hiyo ndio naweza ongea kivyangu mimi. Gazeti ile ni kitu ya kufunga tu nyama, ni habari isomwe, auze gazeti likafunge nyama mbele mbele. Ya kumuunga Raila Amolo Odinga mkono, hiyo kwangu mimi sioni hiyo kana kwamba ati Uhuru hiyo ni kitu ambayo hiyo tu ni kitu amefanya tu kwa imefanya tu ni kuchukuliwa tu mahali ikawekwa tu pale, Mr. Speaker. Kile kingine ambacho naweza sema, mnasema Kalonzo Musyoka ameweza kufika ati Mombasa na kuchafua, sijui Ruto amekuwa Nyanza, sijui amefanya nini. Mr. Speaker, chenye ninaweza kuinform waheshimiwa ama members of this parliament ni kuwa Kalonzo si kuchafua. Kalonzo amekuja kutengeza misuli ya kupigania urais wa 2027, Mr. Speaker. Na kwa sababu anatambua kana kwamba hapa Coast kuko na kura zake, anatambua Coast kuna Wakamba, na anajua Coast kuna Wajaluo, anajua Coast kuna Waluhya na kuna Wagiriama, Mr. Speaker. So ni lazima akuje asemezane na wao, na ndio sababu akakuja na akawatumbuiza Kikamba ili wasione kana kwamba amesahau mila na desturi ya Kikamba. Mr. Speaker, wajua wengine wanapiganga pang'ang'a wanasema ati Kalonzo si Mkamba. Wala tu kusikia ngoma ya kinini huko. Ha? Tumesikia Wakamba ndio muziki ambao ulikuwa uko pale. Kwa hivyo Kalonzo hakuja kuchafua Mombasa, amekuja kutangaza azimio yake ya kuwa 2027 ako katika Ulingo wa siasa. Na Mr. Speaker, nikimalizia ninasema ya kuwa sote ambao tuko hapa kufikia hata hili bunge saa hii vyenye tunavyosema ongea saa hizi limekuwa ni bunge la Stephen Kalonzo wa Musyoka, na kama uko against hiyo, tafuta bunge lako. Nimemaliza, Mr. Speaker.